Haleluya, haleluya! Atukuzwe Muumba mbingu na nchi, Mungu wetu mwaminifu. Tumefika tarehe 30 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, juma la mwisho. Hili ni juma la baraka sana, juma la kufunga mwaka, na juma hili ndani tunafungua mwaka pia. Utukufu wa Baba unaishi milele. Nimemwona Tom Mandu toka kule Kayole. Mungu akulinde, akubariki kabisa, na wema wa Baba na fadhili zake zikuandame. Asubuhi njema kabisa iliyo baraka tele. Asante sana kwa Francis Waithaka, pia nimekuona. Mungu wa amani akulinda, akutunza, akubariki kabisa. Asante sana Overseer wa Bahati District, nimekuona pia. Evans Agalomba, Mungu akulinda, akubariki na akutende mema. Asubuhi njema kabisa. Asanteni sana kwa marafiki zangu washirika wa kanisa la Posta PAG. Baba Mungu awatunza, wabariki pia, wape kibali na neema yake inatosha milele na milele. Nukuu ya matumaini. Nukuu ya matumaini leo tunaongea habari za umbali tumekuja na umbali tumefika na mahali tunakoenda. Unajua Mungu aliyetutoa jana akatulete leo ni mwaminifu na tuendako tutafika salama. Hawezi kuwa alitulete leo na makusudi ya kutumaliza leo. Ana makusudi ya kwamba kesho tuwe ushuhuda wa mambo tuliyoyaona jana. Siku zote usiangalie uliyoyapitia jana. Jua kesho yako ni bora kuliko jana. Tena usiweke kumbukumbu ya uzito wa jana. Jua jana ni ushuhuda, na tena lilikuwa darasa ambalo ulikuwa unalipitia tu, na mbele unakoenda Mungu anajua. Na kila wakati ukumbushana katika nukuu ya matumaini, sisi tunaishi katika dunia iliyo na foleni ndefu, foleni ndefu mno, na tunasonga polepole polepole, na Mungu yupo pamoja nasi. Jambo nataka ulifahamu asubuhi hii katika nukuu ya matumaini, Mungu wetu ni yule wa jana, leo na milele. Tunamuita Alfa na Omega, aliyekuweko, aliyoko na atakayekuweko siku zote. Ndiye muumbaji wa mbingu na nchi. Tunapomaliza mwaka huu, tunapoenda kwa mwaka ujao, wacha Baba aende pamoja na wewe. Na mwaka ujao mwanga wako wake, nyota yako iangaze, na ukuu wa Mungu uwe pamoja na wewe. Na siku zote katika nukuu ya matumaini tunakukumbusha ya kwamba kila jambo lina makusudi, na kila jambo litendekapo chini ya jua, Baba Mungu analijua. So lile ambalo unapitia likiwa gumu leo, amini kesho Bwana atalifanya kuwa lepesi kwa utukufu wa jina lake. Amini Bwana atafungua milango na watoto watasoma. Nukuu ya matumaini tunasema hivi: asubuhi ndiyo huonesha siku njema. Siku njema huonekana asubuhi. Siku zote uamkapo, jiweke ndani ya maombi. Siku zote ulalapo, jiweke ndani ya maombi. Yafanye maombi kuwa mawasiliano yako na Mungu, maana kweli maombi yanafanya kazi. Sisi tumeona maombi yakitenda na tunaamini Bwana atakutendea kwa maombi. Usiwache kuomba. Ukiwacha kuomba ni kama unawacha kuzungumza na Mungu, unawacha kufanya mawasiliano na Mungu wako. Mwaka huu tunapomaliza, maliza kwa nguvu za Mungu, na tena vuka ukiwa na nguvu za Mungu. Kama kuna sehemu ambazo jamii yenyu haikuvuka, katika nukuu ya matumaini, Bwana asababishe hata leo wewe utavuka. Kama kuna sehemu ambayo watu wenyu hawakufika, katika nukuu ya matumaini, Bwana asababishe wewe ufike mahali pale. Tunatangaza mwaka ujao watu wapate visa, wapate kupanda ndege na waende nchi za ng'ambo, wafanye kazi katika nchi zilizokuwa zao, na kibali kikae juu yao katika nchi zile. Bwana apanue mipaka yao. Nasema hivi katika nukuu ya matumaini, angalieni umbali tuliotoka na mahali tuliko na mahali tunakoenda. Na kama Mungu ametuleta leo, tuendako tutafika salama. Atatuvusha, atatupigania. Mbali na hayo, usikate tamaa, usife moyo na tena usirejee nyuma. Jipe matumaini ya katika nukuu ya matumaini. Mungu yupo nami na nitashinda. Matumaini yangu ni makubwa. Baba akiwa nami, uwezo upo mbele yangu. Kazi ya mikono yangu itabarikiwa. Na hata kama sina kazi, katika nukuu ya matumaini, Bwana asababishe, pokea kazi yako, pokea ajira yako. Kwa leo utasema hivi: usitembee na marafiki wanaokuvunja moyo. Tembea na marafiki wanaokutia moyo katika safari. Siku zote wanakuwa wakikutia moyo. Jambo la pili, usitembee na marafiki wasiopenda maombi. Tembea na watu ambao wanaweza kuombea katika safari ya kila siku, na Bwana atakusaidia sana. Na siku zote ujue katika dunia hii tuna maadui, si wote wanaokutakia mema.
Lakini Mungu akiwa na wewe atawakinga maadui, hawatakufikia na baraka zitakuandama. Uwe na juma la baraka na mwaka mpya wenye mafanikio. Na ndiyo nukuu ya matumaini asubuhi ya leo. Umekuwa nami Mathew Ndeva, asante na karibu.